Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mauzauza yanazidi kuwa mazito.
Movie inaendelea.
Sasa upande wa pili nakuaje hapa?
Ule upande mwingine ambao una timu kubwa, timu yenye pesa, timu yenye mashabiki wengi. Sijui itakuwaje kwa kweli, maana hao wenyewe ndio wameshaonyesha upendo, wameshafungua mioyo yao. Hata Mange Kimambi alisema kwamba huo ndio ukubwa na hiyo ndio maana ya kumove on. Mtu ana move on kama nimeachana na mtu fulani, basi mimi mambo mengine fresh na kuwa peace na watu wengine, sio niendelee kuwa na chuki au nimchukie kwa mfano labda seme nani Hamisa Mobetto nimchukie Wema Sepetu kwa sababu Wema Sepetu shakuwa na yeye na Diamond, alafu mimi nishaachana na Diamond, alafu nimchukie Wema Sepetu wa nini? Nimchukie Tanasha wakati nishaachana na Diamond wa nini? Mbona au Tanasha amchukie?
Lakini sasa hawa naona wamekuja kwa kasi.
Lakini wewe wenyewe urafiki wao umekuwa speed sana kiukweli.
Eh?
Huenda unajua hata mimi pia unajua hata kama ni yaani unajua mpaka mimi naanza kujiuliza labda hawa watu hao walikuwa wanaongea toka zamani.
Wewe ushangazi, yani speed kubwa, speed ya 4G.
Umeona? Huenda hata Tanasha kipindi anataka kutoka kwa Mondi alimuuliza hivi hivi Hamisa, hivi wewe ni nini kilichokufanya kutoka? Yaani ule yaani mpaka haupo na karibu na Diamond ni nini? Labda atashai kuongea bana, najua Diamond kwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe ulishasikia sikia labda sisi za kuachana na Zari ni nini? Labda zile story alikuwa anapiga bana ni hivi ni hivi na hivi na hivi. Bana, wewe ndio urafiki umeanza zama. Kwa sababu sidhani kama tu hii hapa juzi tu hii ngoma ndio imewakutanisha hivi karibu na kuwa marafiki kupitiliza, yani upendo hali ya juu, kila mtu asiba anampenda mwenzie, kila mtu anakuja na comment kwa mwenzie, kila mtu anakuja na fanyeje
Iti kuwa marafiki yani kupita kiasi hivi. Eh? Sasa hivi ona Hamisa alikofika mbali sana. Amposti mtoto na kuandika bonge la caption.
Bonge la caption anaandika kwa mara ya kwanza anamposti. Ye, juzi aliposti ule wimbo akasema kwamba si mtoto mama mrembo mama NJ katoa ngoma mpya, nendeni mkaiangalie vijana. Na leo kaja aka comment
Leo ona ka comment kwa Tanasha akasema so cute, akaona nisiandike tu so cute. Nitakiwa nichukue hii picha nifanyie kitu.
Kwamba amechukua ile posti ya Tanasha akaja akaiposti, halafu akaja na akaandika na caption kwa ujumbe.
Ya Tanasha akaiposti, piga na caption.
Kwa maana yake ni mambo ni moto. Kwa wale ambao kidogo
Yaani mimi ila mimi nitaona hii vita sasa yani movie tunaelekea mwishoni pindi ambapo huyu Nasibu Junior atapostiwa na Zari.
okay. Yeah. Itakuwa ni hatari. Na huenda anaweza kapostiwa, lakini labda tusubirie kwa sababu mimi naamini hapo mbele kuna matunda, kuna vitu vizuri vinaenda kutokea.
Eh? Eh.
Tuvumie tu ndani ya miezi miwili, inshallah Mwenyezi Mungu atusaidia tukafika kule. Tarehe 2 mwezi wa 10 Diamond anazaliwa, NJ anazaliwa. Sasa endapo huenda Zari anaweza akaamua hata akampost Diamond, akamwambia birthday ni nini baba wa nne, kwa sababu kama
Piga na Nasibu.
akapost na NJ akamwambia hongera kutimiza mwaka mmoja, kwa sababu Zari anaelewa kabisa kwamba Diamond ana watoto wanne na mtoto mmoja mwingine kazaliwa tarehe 1 na Diamond, kwa maana Diamond atasherehekea siku yake kuzaliwa na mtoto wake ambao ni NJ. Kwa huenda Zari anaweza akaposti, akamposti hata mama NJ akaposti, manake mambo yanakuwa yamekaa fresh, mambo yanakuwa sisi mimi nasema inakuwa ni burudani.
Itakuwa ni maajabu.
Kwa sababu unajua bana inakuwa ni furaha, ni faraja, kwa sababu wale itawazima midomo, watu watashindwa pa kuongelea. Yaani maana yake sana mtu umembana ashindwa kupumua. Yaani watakosa pa kupitia. Sasa kila tutamuongea nani sasa? Kwa sababu kama Tanasha na Hamisa wameungana, alafu basi wakawa wanamponda nani? Zari yeye ni nini kajitoa? Zari yeye iko peke yake. Juma Lokole tunamuona anasema kwamba ni jeshi la mtu mmoja, yeye anajitegemea. Umeona? Sasa watashindwa pa kuongelea kwa sababu wataona Zari naye yuko kashaungana kamposti mtoto, manake hamna beef tena. Kwa sababu hakuna beef tena.
Hakuna beef tena.
Sasa watu wa mtandao watasema da, sasa itakuwaje sasa? Diamond ukiona hivyo tu Diamond afa akapata kademu kingine, wanakapa nguvu kale sasa ili kapambane na watatu wote. So unajua watu ni hatari. Kwa kale kingine kale ndo Diamond kaonekana tu ana mwanamke mwingine, wataanza kumsifia yule mwanamke kwa sababu atakuwa ameshaungana watatu, manake tena hakuna cha kuongelewa.
Eh? Eh.
Watasema amewafunika wote, yule nini nini.
Sasa wanakuja tena wanaungana tena watatu wanakavaa kale.
Sasa wakishaungana wale watatu, kale katakimbia. Kale katakimbia, yani Zari wote wameungana, afu ukuta Zari anaweza kumwambia mimi bana niko lazima niwatumie hata mabando ya hela mimi tucheze nako haka.
Kwamba Zari Hamisa na Tanasha.
Mwisho wa siku katakimbia kenyewe, anamwambia Diamond naomba nauli niende nyumbani.
Ni moto, ni moto, ni moto.
Ila ndo hivyo tu, ni upendo kiukweli. Hamisa anaoonyesha sasa hivi kwa mzazi mwenzie ni upendo tosha kabisa kwamba haya mambo hayapo, si mambo ya chuki. Kwa kumposti nani mtoto wa nani, yani kwa posti wote Tanasha na NJ ni jambo kubwa sana. Yani ni jambo kubwa sana kiukweli, kwa sababu hatujawahi kutegemea one day atakujaga wawe na ukaribu kiasi hiki.
Jambo la heri tunasema.
Kwa hiyo unajua kwamba watu wengi wanasema kwamba ni mabinti ambao wana umri mdogo lakini wana akili ambayo imekomaa, wamepevuka.
Yeah, of course. Imepevuka.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana.
Lakini Juma Lokole anasema wanachekeana Kichina.
Yeah, wanachekeana Kichina. Sasa unajua hata Juma Lokole yaani kwamba wanataniana kwamba hawatafika popote, yeye ndo anajua hivyo, lakini hamna, wanaweza kafika mbali.
Maana yake cheko feki.
Shangaa urafiki unadumu mpaka unaanza kushangaa siku moja hata Tanasha anakuja kwa Hamisa Mobetto. Kwa Hamisa Mobetto pia kuna bonge la mjengo, anaishi tu fresh. Mapicha picha na kwa yote.
Mara Hamisa anafunga safari anaenda kwake.
Nenda Kenya.
Na mtoto wake kule.
Hatujui kwa sababu kuna mambo mengi ambayo anaongea. Kuna mambo mengi ambayo anaongea nje ya mitandao.
Yani mpaka kuja kuona kwamba vitu amevileta mtandaoni, maana yake nyuma ya pazia kuna vitu vingi.
Mtandaoni. Yaani mimi kwanza sio mbona nalokuwa najiuliza ni Hamisa na Tanasha walianzaje kuwasiliana? Yani nani alianza yani kumtafuta mwenzie? Wakaanza kwamba nani, Tanasha au Hamisa ndo alianza kumtafuta mwenzie
Yani kwamba nani aliyeanza?
au Diamond yani unajua maswali yanakuwa ni mengi. Au Diamond ndo alifanyia mchongo kwamba basi na Hamisa kuna Tanasha anatafuta mtu fulani wa kumfanyia kumvalisha, vipi upo tayari? Poa, mimi nipo tayari. Au ni nani? Unajua ni swali la kujiuliza. Au ni mameneja wa Tanasha waliweza kusema sasa nani wa kutuvalisha Tanzania kule, wewe kwa Tanzania nani kule anaweza kana akafaa? Lakini yeye mwenyewe Tanasha akasema labda Hamisa. Sasa Hamisa sio yule mwenzio mtaweza? Fresh tu ngoja mcheke afu tuongee naye. Huenda ni hivyo. Au Hamisa mwenyewe alimpigia alimwambia nasikia unataka kutoa ngoma na Masauti, vipi nikuvalishe? Kwa hiyo yani mimi ndio swali nilikuwa najiuliza, je, walianzaanzaje wa kumtafuta Tanasha?
Na Hamisa atapataje ujasiri wa kumpigia Tanasha eti yo nataka nikuvalishe?
Labda management yake Tanasha.
Ndio maana njaa kiasi hicho.
Si ndo hapo sasa kwamba unajua hata yeye mwenyewe Hamisa sidhani kama anaweza kufanya kitu kama kile cha kuongea kwamba kusema kwamba au nikuvalishe, na afu anajua kwamba je, akikataa sitaibika mimi.
Hamna hawezi.
Umeona? Yani ni swali gumu sana kiukweli, ambayo tunakosa majibu kwamba nani aliyemwanza mwenzie.
Ni swali gumu. Ndio maana wengi wanasema kwamba labda Diamond aliwakutanisha.
Ya wengi hata mimi nakuwa nahisi au Diamond
Na kama Diamond aliwakutanisha, mbona anaonekana hayuko kwenye timu?
hayupo kwenye hii timu, yuko upande mwingine. Yani haonekani kabisa huu muungano ya kama vile haufurahii fulani hivi.
Yani hausupport.
Yeye yuko upande mwingine kabisa mpaka
Inawezekana anaufurahia lakini hasupport.
inawezekana
So, unajua so Kalima Story anasema kwamba ni hatari sana.
mwanaume wanawake wake zako kuungana.
Anawaza yani hapo sasa hapa hapo anajadili nini?
Kweli.
Yani wanaongea nini kuhusu mimi?
Ila kama hajakutanisha ndo atakuwa na stress sana, lakini kama amekutanisha aweza akawa na stress kwa sababu anajua mimi ndo nimefanya wewe hivyo, watu hawajui, mimi ndo mwenyewe, mimi ndo Simba, Si yeye mwenyewe.
Ni Mungu.
Nimeunguruma tu akaungana wenyewe. Kwa nimempigia Tanasha nikamwambia nini nini, nikamwambia waje wakaungana, lakini sasa kwa nini inaonekana yuko huku pande ule? Au ndo ile kupoteza yani ile au ndo ile wanasemaga miluzi mpoteza umbwa, si miluzi mingi mpoteza umbwa.
Kwa nini aseme Zari yeye ndo kiboko yao? Miruzi mingi mpoteza mbwa.
Kwa Diamond anaamua kutupoteza kabisa, yani huku yupo huku yuko huku haonekani sana ile upande wa sasa watu waseme Diamond anampenda
Mara huyo ameandika comment akafuta.
akafuta asini nini kapotea.
Kimbia.
Itakuwa tena anaenda aka comment kwa Hamisa, ana comment yeye nakupenda sana mama watoto wangu. Anafuta, watu washachukua, washafika sasa Diamond bana tumeona amecomment kwa nani? Ndio hivyo tu bana, anatupoteza watu tusijue kwamba Diamond amelalia wapi.
Anapoteza.
Yes, lakini moja kwa moja tunakuwa tunaona kabisa Diamond yuko South, ameshashuka kule bondeni, ametulia kabisa kule kusini mwa Afrika.
Sehemu gani? Kusini mwa jangwa la Sahara.
Yuko kule chini kabisa ametulia, yuko kwa mama wawili.
Bwana, ndo hivyo, tumeamua kukusogezea hicho kitu ambacho kakifanya Hamisa Mobetto. Wewe una comment gani? Weka maoni yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tutapita nazo daily. Ciao.